Vigwaza ambapo tupo katika shamba letu la mfano ndio itakuwa senta ya teknolojia ya Mzuri Pro-Till pamoja na mbolea za Agrami kwa kanda hii ya Afrika. So tumeamua tushirikiane na Chuo Kikuu cha Sokoine ambao ni wabobezi katika kilimo, na tupate machampioni ambao watawatrain au watu watakaotoka kona mbalimbali za Afrika. Mzuri Pro-Till ni teknolojia ambayo inatumiwa na nchi 50 kwa sasa hivi duniani, na sisi Tanzania tukiwa miongoni mwa watumiaji wa teknolojia hiyo wa kwanza kwanza. Na kwa sababu ni mashine ambayo huwa hudondosha mbolea pale tu ambapo mbegu inadondokea, kwa hiyo kiwango cha mbolea kinakuwa ni kidogo kinachotumika ardhini, lakini inapunguza kiwango kati ya 30% na 50% ya matumizi ya mbolea. Lakini ni teknolojia ambayo inasaidia kupunguza gharama kwa mafuta. Sehemu ambayo ulikuwa utumie labda lita 12 za mafuta, lita 58 za mafuta utatumia lita 12. Lakini kwa mfano mmiliki wa teknolojia hii pale kiwandani kwake anazo ekari 3,500 ambayo inahudumiwa na watu wawili tu mpaka stage ya mavuno. So unaona ni kiasi gani ambavyo unapunguza gharama za uzalishaji. So tukiwa tumeuiga mfano kama huu, itakuwa ni rahisi kwetu sisi kushindana na masoko makubwa ya kimataifa.
Tumelima, tumepanda, tumeweka mbolea, lakini wakati huo huo majani bado unayaona yapo. Yale majani yanayokufa humu yanaendelea kuwa masalia ambayo yatakuwa ni sehemu ya mbolea ya udongo wetu. Hiyo ndio faida ya kutumia hii mashine ambayo sasa hivi ukiangalia pale unaiona ile ndio inaitwa Mzuri Pro-Till 3. Mashine ile pale unayoiona ni kati ya mashine chache zilizoko hapa duniani. Kwa dunia nzima kuna nchi 50 tu zinatumia hii mashine. Mojawapo ni Tanzania. Na Tanzania ipo moja na Afrika ipo moja ambayo ndio hii unayoiona iko hapa Vigwaza kwenye shamba hili. Mashine ile unayoiona pale ina upana wa mita 3, ni ndogo. Kubwa yake ina mita 4 na kubwa zaidi ina mita 6. Na zote hizi mashine zina uwezo wa kufanya kazi tofauti kulingana na ukubwa. Ile pale ambayo ndio hii tunayoitumia hapa katika shamba tofauti na hili tunaloliona jipya, katika shamba ambalo limeandaliwa vizuri, limenyooka, halina miinuko, halina mabonde na miinuko mingi, halina takataka, kwa saa moja dakika 60 mashine ile ina uwezo wa kulima, kufanya kazi zifuatazo. Kwanza, moja, kulima; pili, kuweka mbolea; tatu, kuweka mbegu; na mwisho inafukia. Kwa dakika 60 inafanya kazi ya kati ya eka 5 mpaka eka 7.5 kwa saa moja, eka 5 mpaka 7.5. Unaweza ukaona ni kwa kiwango gani au ni jinsi gani mashine hii ina uwezo wa kufanya kazi kubwa kwa muda mfupi.
Kwa majina naitwa Bakari Mohamed Abdalla, ni mwalimu wa matumizi ya zana za kilimo kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine Morogoro. Nipo hapa Vigwaza kwenye kampuni ya Mzuri Afrika kwa ajili ya cha kwanza ni kuvutiwa na hii teknolojia ambayo Mzuri Afrika wamekuja nayo nchini kwetu Tanzania. Lakini cha pili pia kuna wageni kutoka Poland wamekuja kuielezea na kuielekeza vizuri hii teknolojia ili tuweze kuwa familia nayo na tuweze kuifahamu vizuri. Kwa hiyo mimi ujio wangu hapa kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine kwa sababu mimi kwanza sisi ni wadau wakubwa wa kilimo hapa nchini. Tunazalisha vijana wengi ambao tunawategemea katika shughuli za kilimo. Tunazalisha mabwana shamba, lakini pia kilimo pamoja na ufugaji pia wanapatikana pale. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo kutakuwa na teknolojia ambayo tunaona kwetu inafaa, ni lazima tuweke mahusiano mazuri na teknolojia hiyo. Lakini kingine pia teknolojia hii ilishatufikia pale chuoni kuweza kuidadavua, kuiangalia na pia kujaribu kufundisha baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma mitambo ya kilimo waweze kuona ujio mpya wa hii teknolojia.
Kwanza kabisa unapotaka kutumia mbolea hizi, ukishachukua tenki lako ambalo hakikisha ni safi, lisiwe lilipiga dawa za magugu ukaacha bila kusafisha. Hakikisha liko safi. Weka maji yako, changanya na hiyo mbolea inaitwa MI6.1 kwanza kabla ya kuweka mbolea nyingine yoyote. Mbolea hii inasaidia kama maji yako yana chumvi, itarudisha nyuma mpaka yafikie pH ya 4.2. Ipo mbolea kama hii inaitwa Energy Mix. Sasa hii ndiyo inafanya mimea inakuwa haraka, inakwenda haraka kwa sababu ya nitrogen, phosphorus inasaidia uanzishaji wa mizizi, potassium inaifanya mimea unafanya processes zake vizuri, halafu mwishoni nayo inasaidia hata kwenye kukomaa matunda.